Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema zoezi la kubomoa majengo yaliyojengwa katika maeneo yasiyo rasmi linatarajiwa kuanza tena tarehe 5 Januari mwakani na kuwataka wananchi wanaoishi katika maeneo hatarishi kuondoka katika maeneo hayo kabla ya kuanza kwa zoezi hilo. Waziri Lukuvi amesema hayo katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa wananchi hawaruhusiwi kubadilisha matumizi ya ardhi kinyume na utaratibu iliyoainishwa katika sheria ya mipango miji. Nazareth Ndekia ana taarifa ifuatayo.
Tarehe 17 Disemba mwaka huu, zoezi la ubomoaji wa majengo katika maeneo yasiyo rasmi lilianza kutekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC pamoja na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam walikuwa waratibu wa zoezi hilo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema zoezi la ubomoaji kwa sasa limesitishwa ili kutoa muda kwa watu waliojenga katika maeneo yasiyo rasmi kuondoka katika maeneo hayo kabla ya kuanza kwa zoezi hilo tarehe 5 mwezi Januari mwakani.
Tusitishe ubomoaji mpaka tarehe 5 mwezi wa kwanza. Wakati huu tumesitisha, tunataka wananchi waliopo katika eneo lote la bonde la Msimbazi na maeneo yote mengine ya mabonde hapa Dar es Salaam waondoke wenyewe kwa hiari. Sio kwamba tumesitisha kwamba hatutaenda, tutaenda, lakini tungependa wao wenyewe waondoke kwanza, waondoe vitu ambavyo wanafikiri wanaweza kuviondoa, alafu zoezi hili litaanza tena tarehe 5 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wanaoishi katika maeneo hayo watumie hizi siku chache tulizowapa kuhakikisha kwamba wanahama kwa hiari yao, kwa sababu eneo lile ni hatarishi na halifai kwa matumizi ya binadamu. Wanaoishi pale wote hawana vibali vya kuishi, hawana nyaraka na hawastahili kuishi.
Naye waziri wa nchi ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba amesema serikali itaendelea kutoa taarifa kwa wananchi ili kuwawezesha kuondoka katika maeneo hayo kabla ya kukumbwa na bomoa bomoa hiyo.
Kwa hiyo Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira, Wizara ya Ardhi na Mamlaka ya Serikali za Mitaa hapa Dar es Salaam zimekuwa zinafanya operation aliyozungumza waziri na inaenda vizuri, na napenda nisirudie aliyoyasema, lakini fursa imetolewa ya mwisho mpaka tarehe 5 watu kujiandaa, waondoke wenyewe ambao ni dhahiri kabisa wanajua. Kuna wale ambao wanajua kwamba wanachofanya ni makosa, wale ambao hawajui watataarifiwa katika kipindi hiki kwamba wanapokaa ni makosa. Na labda niongeze tu kwamba kuwa na vibali vya ujenzi au shughuli nyingine kwenye kingo ya mto au bonde sio kisingizio cha kutoondolewa, kwa sababu sheria ya mazingira iko wazi kabisa kwamba
Tangu kuanza kwa zoezi la bomoa bomoa Desemba 17 mwaka huu, zaidi ya majengo 350 yamebomolewa na kuachwa wazi kwa ajili ya matumizi ya umma. Nazareth Ndekia, TBC, Dar es Salaam.